Nukta ya mwisho ambayo nitaizungumzia ni kwamba kufahamu kwamba hii dunia ni sehemu ya mitihani na ni sehemu ya majaribio. Mnafahamu imekuja athar kutoka kwa Imamu Ahmad, aliulizwa yani wakati gani mtu ataanza kuhisi raha. Imam rahimahullah ta'ala akasema kwamba wakati atakapoiweka nyayo yake ya mwanzo katika janna. Ama dunia hakuna raha hapa, hakuna raha. Hasa dunia hii ni sehemu ya mitihani na majaribio. Yawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akajalia mtu katika familia au wewe mwenyewe kasibiwa na asihr, au akasibiwa mtu na almasu shaitani, kupatwa na shaitani na mfano wake, au alain au alhasad. Isije ikawa ni sababu hiyo ya wewe kukutoa katika misingi iliyokuwa sahihi ya kitauhidi ukaenda ukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watakikana juu yako wewe kuvumilia, lakini kadhalika na kufanya taratibu na njia ambazo zimewekwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hayo ambayo wameyataja wanawachuoni katika kuondosha uchawi au asihr au kijicho au hasad au kule kupatwa na sheitan, ikiwa mtu atasibiwa nayo mambo hayo, wanawachuoni wametaja mambo mengi. Miongoni mwa hayo ni tajdidul imani billah wal ikhlas lah, kuifanya upya ile imani yako katika kumwamini Allah. Pengine wewe una dosari, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada zake, watawakkulu alayhi, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kathratu dhikri, kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, watawajjuhu lahu, kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala bidua walibtihal walmunajat, kwa kunong'ona naye Allah, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu wahdahu kashifu dhurr subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye Allah peke yake ndiye ambaye anayeweza kuondosha madhara. Kwa njia ya kwanza ambayo itakayotumika katika kuubatilisha uchawi hasad ni hii, kuifanya upya ile imani yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kukithirisha katika kuisoma Qur'ani kwa ujumla wake. Qala Allah ta'ala, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Qur'ani ni ponyo, Qur'ani ni dawa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyotaja wanawachuoni kwamba Allah amemwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, wa idha qara'ta al-Qur'an ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura, kwamba wewe Muhammad unapoisoma ile Qur'an, sisi tunajalia baina yako wewe na baina ya wale ambao hawamuamini Allah, wakiwemo mashayatini, wachawi, tunaweka hijaban mastura. Na ndio maana wale maraki wa kisheria mara nyingi wanakuwa wanaikariri hii aya, sababu Qur'an ni hijab baina yako na watu wabaya kwa kupitia hii aya. Lakini kadhalika pia vile vile ukitoa kuisoma Qur'ani kwa ujumla wake, qira'atu surati al-Baqara fi al-hadith, kama ilivyokuja katika hadithi, kuisoma suratul Baqara. Suratul Baqara, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fi ma rawahu Muslimun, iqra'u suratul Baqara, isomeni suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka, kuichukua hii ni baraka, wa tarkaha hasratun ay nadama, na kuiacha hii Qur'an, kwa maana kuiacha hii suratul Baqara ni majuto. Wala tastati'uha al-batala, suratul Baqara hawaiwezi wachawi, hawaiwezi kwa kuisoma suratul Baqara. Ikimaliza unaikariri, ikimaliza unaikariri. Kadhalika namba 4 katika tiba, qira'atu ayati al-kursi, kama ilivyokuja katika hadithi, idha awaita ila firashika faqra ayatal kursi Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum al-aya hatta takhtima al-aya, isome mpaka uimalize, mpaka uimalize. Fa innaka lan yazala alayka min Allahi hafiz, kwani hapatoacha kuwepo kwa wewe kutoka kwa Allah mlinzi. Wala yaqrabuka shaytanun hatta tusbih, hawezi kukurubia shaitani wewe mpaka unaingia katika asubuhi.
Waisoma ile kabla ya kulala, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa Ayatul Kursi, unaisoma Ayatul Kursi kisha elekea katika malazi yako. Bali imekuja hadithi kwamba Mtume sallam alikuwa akisema kwamba bismika rabbi wada'tu jambi bika arfa'uhu fa in amsakta nafsi farhamha, ikitokezea Allah nafsi yangu umeichukua, kwa maana umeichukua roho yangu, uhai wangu ukauchukua, basi hurumie nafsi yangu. Fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadhu bihi ibadaka as-salihin, na ukiiachia nafsi yangu basi ipe hifadhi, ipe ulinzi ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua za kisheria. Kadhalika namba 5, qira'atu akhiri ayatayn min surati al-Baqara, kwani imekuja katika hadithi man qara'ahuma fi lailatin kafatahu, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Atakayezisoma hizi aya mbili za mwishoni katika suratul Baqara zitamtosheleza. Maana kafatahu, wamesema wanawachuoni, ay kafatahu min kulli su'in, zitamtosheleza ili kutokana na kila ubaya. Kadhalika pia vile vile qira'atu qul huwallahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas thalatha marrat, kuzisoma hizi mara tatu tatu. Imekuja katika hadithi iqra qul huwallahu ahad wal mu'awwidhatayn hina tumsi wa hina tusbih thalatha marrat tukfika min kulli shay, zisome hizi zitakutosheleza kutokana na kila shari, kila ubaya. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, amesema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, innahu, kwa hakika mambo yalivyo, la yastaghni anha ahadun qat, hawezi hizi kutosheleka nazo yoyote katika wanadamu. Labda akasema mimi sizihitaji hizi, hawezi yoyote katika mwanadamu, lazima azisome hizi, atazihitajia. Wa anna lahuma ta'thiran khassan, Ibn al-Qayyim anasema bali hizi zinazo athari maalumu fi daf'i sihri, katika kuzuia uchawi, wal ain wa sairi shurur, kadhalika vijicho na aina nyingine za shari. Wa anna hajata al-abdi ila al-isti'adhati bihataini suratayn a'zamu min hajatihi ila an-nafs wat-ta'am wash-sharab wal-libas. Imekuja hayo katika tafsiru al-mu'awwidhatayn kwamba haja ya mtu katika kuzihitajia sura mbili hizi ni kubwa zaidi kuliko kuhitajia kwake an-nafas, yani punzi, au kuhitajia kwake nafsi yake, au chakula chake, au kinywaji, au mavazi. Kadhalika namba 7 katika tiba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja ni at-tasabbuhu bi sab'i tamaratin ajwa, ambazo ni nau'un min tamri al-Madina, yani mtu kuingia asubuhi akawa kitu chake cha mwanzo akaanza na tende saba za ajwa. Na baadhi ya wanawachuoni kama Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ametaja kwamba si lazima ajwa, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja ajwa kwa sababu ndizo ambazo zilikuwa kwa wakati ule zipo karibu yake, au kwa sababu ya ila nyingine ambazo amezitaja wanawachuoni. Mtume anasema man tasabbaha bi sab'i tamaratin ajwa lam yadhurhu dhalika al-yawm summun wala sihrun, atakayeingia asubuhi akala tende saba, basi huyu hakitamdhuru yeye katika siku hiyo chochote katika sumu wala katika uchawi. Muttafaqun alayhi. Qala Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, kama ilivyokuja katika fatawa zake, wa yurja anna Allah yanfa'u bi baqiyati at-tamri idha tasabbaha bi sab'i tamarat, katika fatawa Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Na panatarajiwa kwamba Allah atamnufaisha mja wake kwa tende zote zilizobakia atakapokuwa yeye ameingia asubuhi akaanza na kula tende saba, si lazima iwe ni ajwa. Kadhalika wa min turuqi ilaji sihir, katika njia ambazo zinatumika katika kutibu uchawi ni albahthu amma fa'alahu as-sahiru wa itlafuhu, yani kupekua kile ambacho alichokifanya mchawi kadhalika na kukiharibu. Lakini hii itakapokuwa labda amehisi kwamba kuna mtu kamtilia mashaka na ni mtu mbaya mbaya, pengine alizozana naye na mfahamu kwamba ni mbaya, na pengine alimuona afukia fukia kitu karibu na mlango wake, kwa atakwenda kutafuta pale, atafukua fukua, akikiona atakwenda kukiharibu, imma kwa kukichoma na mfano wake. Anasema Sheikh bin Baz rahimahullah, wa bidhalika yabtulu as-sihru biidhnillahi ta'ala, na kwa hili uchawi utabatilika kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu baadhi ya wakati yale mafundo yao wanayafukia katika Katika sehemu. Kwa ikigundulika kwa njia zilizokuwa sahihi, kwa taratibu zilizokuwa sahihi za kisheria, basi khalas. Imma amepewa habari, mbona fulani tulimuona hapa kafukia kitu, wakaenda wakafukua ikawa ni kweli, basi watakiharibu kitu hicho na kukiangamiza. Lakini kadhalika arruqyatu shar'iyyatu bidhawabitiha, la ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkun, hadithi ambayo imepokea Imam Muslim. Hakuna tatizo katika arruqa, hivi visomo, muda wa kuwa hakuna ndani yake shirk, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hizo ni katika yale ambayo wameyataja wanawachuoni. Lakini kadhalika katika tiba ambazo wamezitaja wanawachuoni katika kuondosha al-ain, al-hasad, as-sihr ni qira'atu surati al-Fatiha, kuisoma suratul Fatiha kadhalika na kuikariri hiyo suratu al-Fatiha kama ilivyokuja katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi. Mtume alimwambia yule sahaba, wama yudhirika annaha ruqya, suratul Fatiha kwamba ni ruqya ya kisheria. Kadhalika dua zile za kisheria, uidhuka bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, thalatha marat, mara tatu. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari. Allahumma rabban nas, kadhalika amepokea Imam al-Bukhari, Allahumma rabban nas adhhib al-ba's ishfi anta ash-shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yughadiru saqama, mara tatu. Bismillah arqiq min kulli shay'in yu'dhik min sharri kulli nafsin aw 'aynin hasidin Allahu yashfik bismillah arqiq, rawahu Muslim. Pia atasoma dua hizo za kisheria. Kadhalika wanataja wanawachuoni kwa kumalizia, katika sababu kubwa pia za kubatilisha uchawi ni almuhafadhatu ala salah fi waqtiha, kulihifadhi jambo la kuswali, tena kuswali ndani ya nyakati zake. Kadhalika pia vile vile kulichunga jambo la adhkari za asubuhi na jioni. Na hili ni jambo ambalo wingi katika watu mpaka katika safu ya wale ambao tunajinasibisha katika kutafuta elimu tunaghafilika nalo. Bali ninakumbuka kuna maelezo ya Sheikh Raslan hafidhahullah ta'ala alipokuwa akisherehesha katika mukaddima wake, akisherehesha Alqawaid alfiqhiyya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, akataja katika majanga au mabalaa ambayo wametahiniwa nayo mpaka ahlus sunna as-salafiyun ni uchache wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Rudieni mtaona hayo. Akitaja katika mukaddima wake kwamba sisi katika itikadi yetu ni alwasatiyya fi kulli shay, ni ukati na kati katika kila mambo. Sawa, sufia wao wamechupa mipaka katika mlango wa adhkar, watadhihirisha mahali ambapo hapatakikani padhihirishwe, pale ambapo padhihirishwe hawadhihirishi, au wataleta adhkari ambazo hazipo katika sheria ya Allah. Na sisi je, tukaingia katika mlango wa kuzembea, wakati haki ilikuwa ni baina almanzilatayn, tusiwe baina ya kuzembea wala kuvuka mipaka. Wale wamechupa mipaka, lakini sisi tukazembea, tukaachana kabisa. Na kila mmoja ni anaweza kuihesabu nafsi yake kwamba je, kweli mlango huu wa adhkar. Lakini kadhalika kuhifadhi sala ndani ya nyakati zake, na huu ni mtihani mwingine kabisa. Kadhalika pia vile vile imtithalu awamirillahi wajtinabu nawahihi walmubadaratu bitawbati nasuh, kutekeleza amri za Allah na kujiepusha na makatazo yake. Sio wewe walalamika kwamba una hasad, kwamba wewe labda ni mahsud au umepatwa na almas au ni asir, lakini wewe mla riba, mzinifu. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tengeneza hali yako, jaddid imanak, ifanye upya imani yako kwa Allah subhanahu, la'alla Allah amekupatiliza wewe kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala umemkosea. Kwa hiyo rudi kwa Allah subhanahu na kuwa na dhanna nzuri kwa Mola wako, tekeleza maamrisho yake, jiepushe na makatazo yake. Kadhalika Kurudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba iliyokuwa ya sawa. Lakini pia vile vile tathiru albuyuti min as-sulban wat-tamathil, janga jingine hilo. Mtu anahangaika ruqya yenyewe za mashaka, mabalaa, watu si sawa, alafu nyumba yake amejaza mapicha, mapicha hayo yamejaa, vibonzo vyote anavyo katika nyumba yake, wanawe masanamu ndo ambayo wanachezea. Kuitoharisha nyumba kutokamana na misalaba, kadhalika mapicha, kadhalika sura ambazo ni za viumbe hai, wa jamii almunkarat, kuondosha yale yote yaliyokuwa machafu katika nyumba yaondoshe, itakase nyumba yako, kwa sababu mashayatini wanayapenda haya mambo ya mapicha picha haya, wanapenda sana na mfano wake. Kadhalika shurbu ma'i zamzamin waliktisalu bihi, kunywa maji ya Zamzam, kukoga kwa maji hayo, kama ilivyokuja katika hadithi, innaha mubaraka, Mtume anasema maji hayo ni mubaraka, ni baraka. Hiya ta'amu tu'min wa shifa'u saqamin, ni chakula hicho katika vyakula, kadhalika ni ponyo la maradhi, kama ilivyokuja katika Sahihul Jami'. Kadhalika hadithi ya Mtume, ma'u zamzam lima shuriba lah, hadithi maarufu. Pia vile vile istikhdamu alhabati sauda, kutumia habati sauda, zile tembe nyeusi, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayh. Lakini kadhalika pia vile vile njia ya mwisho ambayo ni kubwa, ambayo ina mazoea kwa watu wengi, bali kutoka kwa wale waliopita nyuma yetu, kwamba njia hii ni ile njia ambayo imezoeleka kwamba mara nyingi mtu akiitumia njia hii basi Allah anafanya wepesi na kuondosha kile ambacho mtu kimemsibu. Ni akhdhu sab'i waraqatin min as-sidr al-akhdar wadaquha bihajarin au nahwi, kuchukua majani saba ya mkunazi, kadhalika na kuyatwanga kwa jiwe au mfano wake. Thumma tuj'alu fi ina'in wa yusabbu 'alayha al-ma' ma yakfi, kisha atamiminwa katika unga wake ule juu yake maji yale ambayo yanayotosheleza. Wa yuqra'u 'alayha al-awrad ash-shar'iyya, kisha patasomwa juu yake zile nyiradi za kisheria. Bali imekuja katika maneno ambayo ameandika Wahab ibn Munabbih rahimahullah ta'ala kwamba atasoma al-qawaqi, yani zile qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, atasoma hizo. Thumma yashrabu minhu, kisha mtu atakunywa sehemu katika maji hayo, wa yaktasilu bihi, na sehemu nyingine atakwenda kuyakogea. Atafanya hivyo mara ya kwanza, akiona bado tatizo lipo, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapoleta taufiki ya hilo. Hayo pia ametajwa katika Majmuu Fatawa Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala. Lakini kadhalika kuna njia ambayo inafahamika, atadawi bil asal, kutumia asali. Allah amesema fihi shifaa'un linnas. Kadhalika atadawi bizaiti zaitun, katika hadithi ambayo imesahihisha Imam Al-Albani, na mfano wa njia nyingi ambazo zimetajwa na wanawachuoni rahmatullahi ta'ala alaihim rahmatan wasi'a. Kwa hayo machache, naomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya yaani katika mizani ya mema yetu, yauma la yanfa'u malun wala banun. Pale tulipopatia basi ni kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala si ujanja wetu, wala sio uhodari wetu, wala sio uwerevu wetu, bali hayo ni kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tulipokosea ni kwa sababu ya uchache wa kile ambacho tuko nacho katika maarifa, ndio maana tukakosea. Wallahu aalam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.